Before tutoke kwa mambo ya legal and crime, I can see a court bars a state, court bars state from shutting down internet. The High Court has barred the government from disrupting internet access during the protest, exams, or election, and pending a case challenging the recent shutting downs that has been happening. So you can say that's a good thing.
Unajua kila kitu inahitaji regulation, na pia hiyo regulation pia isiwe at the same time isiwe misused, because unajua ni vizuri kama kuna any shutdown ama kuna anything, tulisema ni vizuri pia watu waweze kuelezewa, because remember pia kulikuwa na the other statement tuliona ama the other news tuliona kwa newspaper over some of the TV station. So kama kuna hiyo regulation ni sawa, kama kuna haya mambo yanafanyiwa, yakifanyiwa pia itakuwa mzuri.
Because I can see here, there is a case that was filed by petitioners including the International Commission and jurists, and kulikuwa na Bloggers Association of Kenyans, the Kenya Union Journalists, cites illegal internet disruptions. That is number one during the 2024 Gen Z protests and the 2023-2024 KCSE exams, including the suspension of Telegram. So hiyo ndio wamesema there is freedom for that, Mr. Kimotho.
Yeah, that's why I say unajua kila kitu kuna regulation ambayo inafaa iwe pale. Na pia tuliona kuna haya mambo ambayo yalifanyika, kulikuwa na shutdown ya mambo fulani. But at the same time pia unajua pia kuna ile that is the rights, because wakati unafunga kitu fulani ni vizuri kuangalia pia at the same time pia the other end. So kuna ile balance ambayo inafaa ifanyiwe, na pia kusiwe na, that is also the same thing, kusiwe na misuse of it.
Yeah, and that is what we had for the legal and crime. What stories do you have there?